Mimi nataka niungane na viongozi wa dini waliokuja hapa na kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na kwa kweli ametuwezesha leo hii kushiriki tukio hili muhimu la uzinduzi mahsusi wa hospitali yetu maarufu ya Seife iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Lakini tumie nafasi hii sana kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa kuendelea kuimarisha ulinzi katika sekta za utoaji wa huduma za afya upande wa serikali, lakini pia na sekta binafsi. Na hapa leo tunapokuja pamoja naye kwenye hospitali yetu hii ya Seife, sisi upande wa serikali tunafurahi kuona haya yakifanywa na sekta binafsi. Niwahakikishie kuwa mkoa yuko hapa, ulinzi hapa umeimarishwa na mtafanya kazi yenu kama ambavyo mmekubaliana. Sasa nimpongeze Mheshimiwa Mumtaza, mkurugenzi wa bodi, na wajumbe wote wa bodi ya Seife Hospital Tanzania, pamoja na madaktari wote, wauguzi na watumishi kwa ujumla, kwa kuendelea kutoa huduma bora kabisa. Na mimi nimepita huko ndani nimejionea mwenyewe. Na Mheshimiwa Waziri amesema, wala hakuwa na kigugumizi, kasema wazi kabisa kwamba Seife Hospital mko mbali sana. Hongera sana. Hongera sana. Hospitali hii imekuwa mfano tena mzuri unaotakiwa kuigwa na sekta binafsi na wengine, lakini sio tu wengine kwa maana ya sekta binafsi, hata si serikali. Na hii inatokana na ukweli kwamba ubora wake wa majengo, ubora huko ndani wa vifaa vya tiba, ubora wa utoaji huduma kuanzia mapokezi mpaka maeneo yote ambayo nimepita, ambayo ni machache kati ya mengi. Kwa kweli naweza kusema Seife mko juu. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuthamini na kutambua umuhimu wa sekta binafsi na hasa katika kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania. Na hii inatokana na ukweli kwamba sekta binafsi zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali yetu katika kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania. Na nyie Seife mmejikita katika kuhudumia Watanzania kwenye sekta ya afya. Ndugu wananchi, nataka niwaambie mchango unaotolewa na sekta binafsi katika eneo la kutoa huduma kwa wananchi ni mkubwa sana, na sisi tumeanza kuridhika, na kwa kweli tumeendelea kuhakikishia kwamba kila mmoja kwenye sekta binafsi aliyeamua kuwekeza kwenye eneo la utoaji huduma aendelee bila mashaka yote yale, kwa sababu serikali inataka kuona huduma kwa wananchi zinawafikia bila kujali iwe ni za serikali au za sekta binafsi. Muhimu ni uwepo wa huduma hiyo. Na kwa mchango wenu ambao unadhihirishwa kutokana na utoaji wa huduma za afya, ambao pia nimeona si tu Watanzania wako humu ndani, lakini pia ni mataifa jirani yanakuja, Komoro na maeneo mengine wako hapa. Hii mnakwenda kuimarisha ile ndoto ya rais wetu ya Royal Tour, utalii. Utalii kwenye sekta mbalimbali. Kuna sekta ya mbuga za hifadhi, kuna sekta za uwekezaji kwenye madini. Nataka niwaambie pia na sekta ya afya nako kuna utalii. Nyie hapa mnatufanyia hilo na tumefikia hatua nzuri. Hongera sana. Mgonjwa kutoka Rwanda ambako hakuna bahari, akija Seife akilazwa, kuna chumba maalum nakiona, unaona bahari yote na unaona kila kitu. Huku anapata matibabu na huku anatalii kwa kuiona bahari yetu ya Hindi. Anaona meli, anaangalia chini, anaona barabara zimepangwa vizuri, Anaona eneo la Oysterbay, Masaki lilivyopangiliwa vizuri akiwa safe. Sasa kwa nini mtu asije safe? Hatuombi tuje, lakini tutakuja. Serikali yetu imeshuhudia uwekezaji mkubwa kutoka sekta binafsi. Uwekezaji huu pia mmejikita pamoja na afya, lakini pia mko kwenye elimu, wengine wameenda kwenye maji, kwenye usafirishaji, na sasa tumeendelea kutoa wito kwenye njia za usafirishaji ikiwemo na barabara. Barabara zile ambazo zinaweka road toll. Na tumeshaanza kukaribisha watu wanaotaka kuijenga barabara ya aina fulani, tukawapa nafasi ya kusimamia tozo hiyo ambayo wenyewe wameiweka, lakini chini ya usimamizi wa serikali watu wakatumia huduma hiyo, na nchi nyingine zote zina barabara za namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunashuhudia uwekezaji huu, na mimi niendelee kuwasihi kwamba sasa endeleeni kutafuta maeneo mazuri ya uwekezaji. Na mimi nina uhakika na jamii yenu ya Mabohora, wengi ni wafanyabiashara, wengi ni wawekezaji wetu. Endeleeni kupanua wigo kwenye maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu sera yetu ya serikali hii inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati. Tumefungua milango ya uwekezaji kwenu wafanyabiashara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.